Na mbegu ya kupanda. Umeelewa hilo jambo? Katika kila ulicho nacho lazima ujue ndani yake kuna mkate wa kula na kuna mbegu ya kupanda. Nadhani ikisoma itatusaidia. Naomba nisome hapo japo kwa hapa kwa kwenye mtiririko wa mambo nikusudia kuyafundisha. Wakorinto wa pili, waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 9. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mistari iliyokuwa imetangulia unaweza kuelewa hiki nilichosoma ukianzia mstari wa 6. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.